Hayo yamesemwa na Tula Kulanga, afisa utalii kutoka Wizara ya Utalii, Ofisi ya Utalii Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, alipokuwa akizungumza na kituo hiki, ambapo amebainisha kuwa serikali inatoa fursa nyingi za ajira, biashara na uwekezaji katika sekta hiyo, hivyo wananchi wanapaswa kuzitumia ipasavyo.
Kuanzisha makampuni ya kusafirisha wageni tunaziita tour operators. Hii ni wadau wanakuwa na wanasafirisha wageni, ndio wale tunaona wanakuwa na magari ambayo yanabeba wageni. Lakini pia tuna fursa ya kuanzisha nyumba za kulala wageni, nyumba za malazi tunaziita. Mdau anaweza akaanzisha, akajenga guest house, akatengeneza homestay, akatengeneza makambi ya kulala wageni, hizi tunaziita tents, na aina mbalimbali za malazi ambayo mgeni anaweza akalala. Tunaweza tukatengeneza migahawa. Tunajua wageni wetu wakifika wanatafuta vyakula, kwa hiyo unaweza ukatengeneza mgahawa tu, hiyo nayo ni fursa. Pia unaweza ukaanzisha utalii wa utamaduni tunaita cultural tourism enterprise.
Kwa upande wake, Paul David, afisa utalii kutoka ofisi ya kanda hiyo, amesema wizara imeanzisha tuzo maalum kwa wadau wa utalii zenye lengo la kuchochea maendeleo ya sekta hiyo kupitia ubunifu, ushirikiano na ushindani chanya.
Wizara imeanzisha award kwa ajili ya wafanyabiashara wa utalii ambayo inaitwa The Serengeti Award 2025, tuzo za uhifadhi na utalii. Tuzo hizi zipo katika kategori saba, ambapo kategori ya kwanza hii ni People's Choice Award. Tuzo zinatokana na kura za wananchi, zinaonyesha ni nani anayetambulika zaidi kwa mchango wake katika sekta ya utalii. Kategori ya pili ni Tourism Operator Award. Hii inatolewa kwa makampuni na waendeshaji wa shughuli za utalii waliobobea katika ubunifu na ubora wa huduma. Tuzo ya tatu au kategori ya tatu ni Tour Guide Award. Hii inatolewa kwa waongoza watalii katika taaluma mbalimbali, mathalan safari, upandaji wa milima na utamaduni na kuendelea.
Naye Lameck Kidava, mwongoza watalii kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini, anaeleza changamoto zinazowakabili watalii wa ndani ikiwemo ukosefu wa uelewa kuhusu vivutio vilivyopo nchini.
Sisi kama Watanzania hatuna utamaduni wa kuweza kutalii katika vivutio vyetu. Hicho ndicho kitu ambacho kinatushusha sisi kuona kwamba tunavyo vivutio vingi lakini hatuwezi kuvitumia kwa sababu sio utamaduni wetu. Lakini wenzetu wanaonekana kwamba ni wengi kwa sababu wao wamekuwa na utamaduni wa kujiwekea mipango mbalimbali ambayo inawawezesha kutembelea katika vivutio mbalimbali Tanzania. Elimu kwa jamii iongezeke na kuona kwamba umuhimu wa hiki ambacho wanakifanya.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.